أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد لله الذي شرف الأنام بصاحب المقام الأعلى وكمل الصعود بأكرم مولود حوى شرفا وفضلا وشرف به الآباء والجدود ملأ الوجود بوجوده عدلا. حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله ألما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث لتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى، يا سيد العقلاء ويا خير الورى، ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى، يا سيد العقلاء ويا خير الورى، ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب واتبعوا سنة نبي الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. ولو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان رسول الله فيها حيا وباقيا. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii muhimu sana ya kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia nimwombe yeye Allah Jalla Jalal kwa taufiki yake jambo la uchamungu aanze kunipamba nalo mimi, ikiwezekana kabla yenu, kwani walladhi yaamuru nnasu bituqa wa ghaira taqi, anayewahusia wenzie mambo mazuri lakini yeye mwenyewe si mzuri, ni sawa na taa ya mshumaa inawaangazia watu, lakini wayahriqu nafsahu, yenyewe inateketea kwa kujiunguza. Leo katika hutuba hii fupi tutajifunza kutokamana na hadithi fupi ya Mtume Muhammad, hadithun mujazul mabna walakinaha adhima almaana. Ni hadithi fupi ukitizama ukurasa wake, walakinaha adhima almaana, lakini ina maana pana sana. Na hii ni kawaida katika sifa na miujiza ya Mtume Muhammad. Tofauti na miujiza wenzio wamepewa, miujiza yake Mtume maneno yake yanakuwaga mafupi, lakini yana falsafa kubwa. Ukitaja katika miujiza yake, tambua maneno madogo, lakini ni bahari ya maisha, ni maneno ya Mtume Muhammad. Alikuwa haongei sana, na watu wa sira wanasema hata alipokuwa akikaa na sahaba zake kiram, huyu anaongea stori, yeye unamkuta anatabasamu, anacheka tu, si mwingi wa kusema sana, na akisema anasema point. Na hata katika nyasaya yake alishawahi kutueleza yule mtu ambaye maneno yake ni machache, basi akili yake imekamilika. Na ni kweli, hata mwenda azimu tunaanza kumhesabia maarifa yake akipunguza kusema, na kwa kawaida haitakiwi tuseme sana. Tumepewa masikio mawili na mdomo mmoja, maana yake tusikilize zaidi kuliko kuzungumza sana. Asukutu salamu, kunyamaza kwingi ni kusalimika na mengi, na ikiwa kuzungumza itakuwa ni fedha, basi kukaa kimya itakuwa ni dhahabu. Mmoja kati ya mabedui alipewa sifa hizi, akaambiwa yuko mtu mmoja anaitwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kiumbe wa ajabu, maneno yake ukiyasikia madogo, lakini yana falsafa, yana kinaya kikubwa. Yule bwana akasema, hebu ngoja nimtembelee. Alipomtembelea Mtume nyumbani kwake, alipomkuta na sahaba zake, mpaka akatambulishwa, Kwamba Rasul ndo huyu alikuwa sayyidul mutawadhi'in. Ukimwona yeye na masahaba zake waweza hata usimtambue, sio kugadiwa sana, hapana. Na alivyokuja alidhani Mtume kama msikiti kama huu atakuwa anajaa yeye peke yake, kwa kawaida tu Rasulullah. Akaenda nyumbani kwa Mtume kutaka ugeni, lengo ataka kusikia maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku akamwaga Mtume, akabeba pesla zake, akamwambia ya Rasulullah, nashukuru kukaa siku mbili tatu hapa kwako, sasa na mimi naondoka kwetu. Ausini ya Rasulullah, nataka unipe nasaha zako, nipe wasia. Basi Mtume alimwambia maneno mafupi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa ya'lamu ma fi nafsi. Hilo pia chukua, ya'lamu ma fi nafsi. Ndio pale tunasema Mtume fahuwa basharun la kalbashar. Allah, fahuwa basharun la kalbashar. Mtume ni mtu, ni binadamu, lakini bado hajawa kama mimi na wewe kabisa, si kama mimi na wewe, ana mambo yake. Tilka rusulu faddalna ba'dhum ala ba'd, mitume wamefadhilishwa alayhim salam kuzidiana, alowazidi wenzie wote Mtume Muhammad. Ushahidi, alikuja siku moja Sayyidina Jibril akamwambia, qallabtu mashariqa al-ardh wa magharib al-ardh, nimeenda mashariki na magharibi, walam ara rajulan afdala min Muhammad, sijaona mtu zaidi yako Muhammad. Maneno yake katika nas Mtume akisema, ana akramul awwalin wal akhirin ala Allah, mimi ni mtukufu zaidi jamani kwa Allah kuliko watu wa mwanzo mpaka wa mwisho. Kwa hiyo fa huwa basharun la kalbashar, ni mtu kama mimi na wewe, lakini hakikatan bado si kama mimi na wewe. Kuna hususia zake Mtume, na ili ujue yeye si kama mimi na wewe, laqad nuhina, tumekatazwa sisi nyakati tatu kusali, si kusali hata kuzika. Ukisali nyakati hizo unapata madhambi. La sala baada salati al-asr, man taraka salati al-asr batala amalu. Hadithi ya Mtume yasema, anayeacha kusali sala ya al-asr matendo yake yote yanaporomoka. Na Allah kaihimiza, hafidhu ala salawat wassalati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Na umuhimu wake, ukishasali hakuna sala baada ya hapo, wala hakuna kuzika. Lakini kwa sababu mtume ndo mtume, si kama mimi na wewe, baada ya asr ashali kuswali rakaa mbili. Rudi kwenye Bulughul Maram, ipo hadithi hiyo. Sawa, sema vipi, mbona umeswali baada ya asr? Ambia shughiltu bi rak'atayn ba'da dhuhr, nilishughulishwa na wageni, rakaa zangu baada ya dhuhuri mbili sijazipata. So mimi ni mtume, wacha nazifanya hivi sasa. Siku miongoni mwa siku, Saida Aisha alimweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo la fulani. Mtume ambia, al-anbiya tanamu a'yunahum wala yanamu qulubahum. Mke wangu Aisha, mitume wanalala macho hawalali nyoyo. Hiyo ni hususi ya Mtume Muhammad. Sasa miongoni mwa hususi zake, yaalamu ma fi nafsi, anajua yalokuwemo ndani ya roho ya mtu. Katika Fathu Makka, watu waliosilimu kuchelewa, Abu Sufyani radhiallahu ta'ala anhu, Mtume akaona huyu tayari ni mwenziwe. So Mtume alivyokuja Fathu Makka kwenda na mazingira. Wajua Mtume ni mtaalamu sana wa da'wa. Ukitaka kuwa mlinganizi kamili sahihi, fuatilia sana da'wa ya Mtume Muhammad.
Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana fahuwa uswatuna wa qudwatuna wa muallimuna al-a'zam. Kila kitu. Fa idha kunta shabun faqudwatuka Muhammadun, wa idha kunta tajiran faqudwatuka Muhammadun. Mahma kana, ukiwa kijana Mtume aliupata ujana. Ukiwa na wake wanne, Mtume alikuwa na wake 9. Ukiwa huna mke, kuna kipindi alikuwa hana mke pia. Ukiwa mlinganizi, tizama target kwa Mtume. Miongoni mwa utaalamu ilianza kale da'watu sirriyatu 3 sanawat. Alianza kwa target miaka 3 anafanya da'wa ya siri. Si kwamba siri watu wananong'onwa, alikuwa akiwatizama wale watu wenye mihimili mikubwa katika jamii, viongozi, maimamu, mfano wake. Mimi sasa hivi nikiwa na jambo nataka kulileta hapa masjidi hapa, kianza kukuelezeni mmoja baada ya mwingine ni kibarua kubwa. Mtatafuta mhimili wenu, mkiongea na imamu kishafika kwake. Mtume alikuwa anafanya kwa mizaji na target, alikuwa na tawil al-mada. Mwenyewe alisema hakuna ucha Mungu kabla ya kufikiri, kabla ya kutenda. Wazungu wasema think before or think before doing, fikiri kabla ya kutenda. Sasa hivyo hivyo tulivyoifungua Fathu Maka min jalasimi shirki wal kufr, kupitia virusi vyote vya ukafiri duniani, Mtume rehma na amani ziwe juu lake akasema, man dakhala baitan fahuwa aminun wa man dakhala baitu Abu Sufyan fahuwa aminun. Aliwaweka chini mahasimu wake akiwauliza, madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum, hivi mnahisi nitakufanyeni nini ndugu zangu? Wakasema, ya Rasulullah, sijui hata utatufanya nini. Afu akawalegezea akasema, atakayeingia nyumba ya kafiri fulani basi amepata usalama. Akawa anawaacha wacha wale wazee, kumbe ndo wanawavuta katika dini. Miongoni mwao Abu Sufyan kapewa heshima, alikuwa anajua atadhalilishwa kwa aliyoyafanya kwa Mtume. Kwa hiyo akasilimu tu kwamba tutafanyaje, akasilimu. Sasa Mtume akijua ni mwenzie, akawa anasali mbele yake, Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, Allahu akbar, mpaka Mtume anasujudu. Abu Sufyan anasikitika, ambia huyu huyu, yani hivi hivi anasujudu mbele yetu, tulishindwa kumuua vita vyote hivi. Lakini Mtume alipigana vita 27, akatuma jeshi mara 47. Kwa hiyo kuna maghazi na kuna saria. Tumeshindwa kumuua huko Bani Quraidha, Bani Mustaliqi, huko Uhudi, huko Hunaini. Huyu leo anasujudu mbele yangu. Ningekuwa na uwezo kupata majeshi wa Kisra hapa hapa kwenye mswala na sijida yake ningetoa roho yake Muhammad. Mtume yaalamu ma fi nafsi, unachokiwaza anakijua. Fahuwa bashar la kalbashar. Akamsogelea Abu Sufiani akiwa katika tawil alfitra, akiwa na mawazo machafu, mnyonge. Mtume akamgusa bega lake, ambia wewe baba, idhan yakhuzika Allah, kama bado unawaza udhaifu na ujinga huu, Mwenyezi Mungu atakudhalilisha wewe. Akajiambia Abu Sufyan, fatanabaha ya Aba Sufyan, kuwa makini. Ina maana tunashare mawazo yetu na Mtume Muhammad. Akasema kuanzia leo Muislamu wa kweli unafiki basi, hatumwezi Muhammad. Sasa katika kusuhusia yule bwana akamwambia Mtume, hebu niusie. Sasa Mtume kwa sababu anajua unachokiwaza, ili akupe ushauri, tayari ashakupiga picha, we ni sampuli gani, we ni mwongo mwongo, we ni mkweli, we ni mkorofi. Mtume akikutizama tu, basi yule Mwarabu ambia faausini, hebu nipe nasaha. Mtume akampa kilima muwafaka, akamtizama ambia la taghdab, maneno mafupi ambia la taghdab, usiwe na hasira, kwa heri.
Anasema nimetoka mbali, eti wasia alonipa ni maneno gani haya? Mbona sijaelewa? Atakuwa na mambo mengi Muhammad. Leo hebu niache niakhirishe safari yangu, kesho nimtake tena wasaya. Kesho ambia leo naondoka, nipe wasaya. Mtume akamwambia la taghdab, usiwe na hasira. Akasema huyu bado. Akakaa, kesho akaja asema faraddada mirar, akarudia sana, ndugu yangu, nimeambiwa una maneno. Mtume akamwambia juzi nilikwambiaje? Na jana basi na leo ni yale yale, la taghdab, hakuna maneno mengine wala maneno mengi. Akasema wasia wenyewe utakuwa ndio huu, lakini hata sijui faida yake nini. Akaondoka zake. Sasa wenzetu wa Arabu hali zao zamani ilikuwa sababu ndogo tu wanauana, wanapigana, wanamalizana. Na yule bwana alikuwa ni shujaa kwa watu wake, watu wa ugomvi. Siku moja ukoo wake ukakorofishwa. Ulivyokorofishwa, wakaenda wakamwambia, bwana, watu fulani wanatusumbua. Akapandwa na hasira, akaambia tangulieni, nakuja, nakuja sasa hivi. Akaingia ndani kwa hasira, akachukua panga, akachukua mshale, akachukua ngao, kang'ata meno. Ambia mke wangu, leo naenda kumchinja mtu na meno leo, hawanijui mimi. Hasira fauka alqiyas. Anafungua mlango wake, anafika pale mlangoni, anakumbuka maneno matukufu ya Mtume Muhammad, la taghdab, anger is lose, hasira hasara. Hebu acha hasara, acha hasira. Akasema hebu ngoja leo niache hasira nione nitapata faida gani. Akaingia ndani akajifungia, akalala na mke wake. Wale wenzi wake wakaenda katika vita, wakapigana, wakashambuliwa. Mtu akawakosa wazazi wake, kafa, wazazi wameuawa, akaacha wajane na mayatima, kauawa yeye, kapoteza viungo vyake, kaja mguu hana, mwingine jicho hana. Hali imekuwa mbaya ya mapigano. Wanaulizana, jamani, mbona leo tumeshambuliwa kiasi hichi? Akasema naam, shujaa wetu tunayemwaminia leo hajaja katika vita, si kawaida yake. Kwa nini? Hem, tumwandameni tukamuulize. Wakifika wanamkuta amelala. Bwana, mbona hujaja? Kawabadilishia kibao, ambia nyewe Waarabu, acheni hasira nyinyi, acheni hasira. Mimi nilikuja na moto nikakumbuka kilima kifupi moja mabela, maneno madogo ya Mtume, walakinaha adhima maana, yana maana ndefu. Nikafanyia mazoezi, nikajizuia hasira zangu, kisha faida yake naona sijaacha wajane wala mayatima, na stareka, niko mzima kabisa. Sasa ninangoja nini? Si bora nikasilimu kwa Mtume Muhammad. Hii ni katika makarama ya Mtume. Sasa leo, hotuba ya leo, nasi tusiwe na maneno mengi, tuifanyie kazi hadithi hii fupi ya Mtume Muhammad. Hadithi yenyewe inasema, ma min mauludin illa yuladu ala alfitra au kullu mauludin yuladu ala alfitra imma abawahu au abawaihi yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajisanihi au kama qala alayhi salatu wassalam. Ndio hayo hadithi yetu tu basi. Kila mwenye kuzaliwa ala alfitra, kuzaliwa juu ya utu, juu ya Uislamu, kuzaliwa msafi kabisa, imma abawaihi, imma wazazi wake wawili, yuhawidani, wamtie Uyahudi kwa kukosea taalimu na tarbia ya malezi, au yunasiranihi, au wamtie kwenye unasara, au yumajisanihi, au wamfanye majusi. Kwa hiyo watu wote huzaliwa katika kheri. Sala la malezi Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sala ambalo amelihimiza mno, na ni sala ambalo ametukabidhi kina baba. Sisi wa baba tuliokuja kwenye Ijumaa ya leo tuambiane mambo ya ukweli. Watoto wakizaliwa kwa kawaida huanza kunyonya kwa baba zao. Baba ndio mlezi, mama analea kidogo tu, Wa chuoni akawa kila kitu, wakati mke wako ana 18% tu. Kwa hiyo kale katoto ka kiume kule nyumbani akawezi kakawa ka mwanaume kasawa sawa au kakawa katoto kakike kasawa sawa, isipokuwa wewe ndo mlezi utakao kafanya kakawa sawa sawa kabisa. Nitataja malezi machache kabisa kwa ufupi kabisa. Mtoto anaanza kulelewa akiwa na umri wa miaka 0, bali wanawachuoni wanasema hata yule mtoto mwema yule, kama unamtaka mtoto mwema, kwanza tambua mtoto mzuri na mtoto mwema, na kila mmoja anataka awe na mtoto mzuri. Leo watoto wanatushinda sababu watoto wetu wana walimu wengi sana. Vichwa vya watoto vimejaa maswali, majibu yao ni mwalimu kule shuleni, ni baba na mama nyumbani. Leo watoto wetu yala alasaf, nyakati tatu wamekatazwa wasiingie kwa wazazi wao, sababu vichwa vyao vimejaa maswali. Kabla alfajri wasiingie kabisa, baada dhuhuri wasiingie, baada alisha, wasije wakaja kuwaona wazazi wao maungo yao wakapata tafasiri nyingine kabisa. Na baba anayejielewa hawezi kufunua kitambi chake mbele za watoto. Ndo nini sasa? Baba mzima na kipenzi mbele ya watoto, unaharibu watoto. Wewe si mlezi wa Kiislamu. Garden girl zako mbele ya binti yako mdogo, unamfundisha nini mtoto? Unamfundisha kitu gani? Hasa kina mama, hasa wazae, nguo zake ni matiti yake mbele ya watoto, mpaka watoto kuna vitu wanafikiria, wanaharibika watoto. Mwingine kajistiri yeye, lakini kuna television kubwa, kuna mzee TikTok. Ili mtoto leo atulizane, anapewa simu, wanaperuzi zile TikTok, anaanza kuona watu wamevaa nusu uchi, picha zile za Kihindi, anacheza mtu mpaka unaona kama kuna kitu utaona. Yani wale watoto kupitia media. Iko hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, min ashrati saa, miongoni mwa alama za kiyama, sayati zamanun ala ummati, katika zile ishara ndogo ndogo alizozitaja Mtume na zimetokea karibia 30. Tati fitnatun la tatruku baitin min buyuti al-arab illa la yadkhulu. Anasema miongoni mwa ishara za kiyama itakuja fitna, utakuja mtihani. Fitna hii haitoacha nyumba ya Mwarabu wala Mwajemi wala Mkongo, itaingia. Shurahul hadithi wanasema fitna yenyewe mnaijua ni media hizo, ma TV hayo, simu hayo. Nani atakataa leo hii simu sio fitna? Mara ngapi ushapigana na mkeo kwa sababu ya simu? Wewe uko bafuni, simu yako ikiita, roho iko juu, roho iko juu, mashaka ya hali ya juu, una uchafu wa kila aina fil hawa. Hapa tumekaa msikitini, hewani kuna vitu vinaingia kutoka Marekani, USA, UK, vichafu vichafu, na vingine huko msikitini vimejaa ndani ya simu. Haijawa fitna hiyo? Mara ngapi simu umeinunua mwenyewe, umemnunulia mke wako, afu unaivunja? Mara ngapi simu? Mzee mmoja alisema hizi sio simu, hizi ni sumu, na ni sumu kweli hizi. Sasa kwa kuharibu watoto hatari kweli kweli, zinaharibu watoto kweli kweli. Kwa hiyo tarbia ya watoto katika malezi, nyakati hizo hawaruhusiwi kuingia majumbani mwetu ili kusudi wasipate majawabu. Tumejitahidi katika hilo, lakini television hatusemi mutlaqun ni haramu. Matumizi ya TV ni mabaya mabwana. We ndani ya TV inahamasishwa salama condoms, inahamasishwa watu kukisi na kubusu, mtoto anaona yale, na ni mtoto wako amekaa pale. Ndio maana vitoto vidogo vidogo ukiviweka vinabakana, na ni mtoto eti wa shekhe wa imamu wa ustadhi, kumbe kwisha. Wazungu ni wajanja sana. Almuslimuna ala shuruti, Waislamu wana miko yao. Tutawamalizaje? Ndio kule walan tardha anka alyahud wala nasara hata tattabia millatahum. Mayahudi na Hadithi ya Mtume sasa anasemaje? Wallahi latattabi'annahum shibrin bi shibrin wa dhira'un bi dhira'. Wallahi namwapia alikuwa katika khutba mimbar, mtawafuata, mtawafuata shibri kwa shibri, dhiraa kwa dhiraa. Kisha Mtume akaongeza namna mtakavyowafuata kwa kuwapenda, hata wakiingia kwenye shimo la kenge wakang'atwa, mabwana wakubwa hao, na nyinyi mtaingia kwa sababu wameingia. Mmoja akauliza, kina nani hao ya Rasulullah? Au ni Mayahudi na Manasara? Haya, kama si wao ni kina nani sasa? Na tumewafuata kwa kiasi kikubwa sana Mayahudi. La tajidu qauman yu'minuna billah yuwaduna man hada Allah wa rasulahu. Huwezi kuwakuta Waislamu wa kisawasawa eti wafanyie mapenzi maadui wa Allah na mtume wake, hata wakitangaza Allahu ghayatuna warasulu zaimuna walquranu dusturuna. Allah ndo malengo yetu, mtume ndo kiongozi wetu, Qurani ndiyo katiba yetu. Kwa hiyo kitu cha mwanzo, fungu la kwanza, mweke mbele ya Allah na mtume kuliko chochote, kuliko mkeo, kuliko mali yako. Unakijua kitu cha pili? Wazazi. Wazazi waweke mbele kuliko lolote. Kuliani mwako kuna baba na mama, janna yako. Kushotoni mwako kuna mke na watoto, masuhulia yako. Usiwe hapa msikitini umekaa unanisikiliza kwa umakini, lakini huishi na mzazi wako. Mzazi kijijini, unakumbukiwa vipi? Kwa mfano, watu wengi ukiwafanyia bahthi, tafiti, hawaishi na wazazi wao, wameyatelekeza. Na hata mtu ukimwambia, Shekhe, mara mwisho uliwasiliana na babako lini? Baba ndio baba, iko miezi kama miezi 4 iliyopita. Wewe Muislamu kweli? Haya, tupaache. Jambo la tatu cha kuweka mbele kuliko marafiki ni mke wako, na upande wa mke mume wake. Huyu mpigie mahesabu kabla hata ya watoto. Huyu ni partner wako. Kifo na mapenzi ni vitu haviepukiki. Mke wako mfadhilishe, mweke mbele. Tena tambua, mke wako ni mrithi wako. Maana kuna baadhi ya watu hata mali zao wanazificha wake zao, hawajui, wanajua ndio wanaume. Sio wanaume wala si Muislamu. Kuna hatari wewe, siku ukifa mali zako zikachukuliwa na ndugu zako au na madalali, ndio wanajua. Unajenga huko Mbagala, mkeo hajui, na ndio mrithi wako. Mmoja alipata ajali, sasa yupo katika sakarati, anamwita mke wake, wife, nakufa nakufa, ehe, sasa lakini pale nimekuachieni milioni 100, mtasomeshea watoto, huyo keshakufa. Watu wakazika, dua zikaomba, mama akaanza kusema, lakini baba hajatuacha vibaya, ametuachia milioni 100. Watu mashaallah, tasomesha watoto na mimi nitajiweka weka ule muda wangu wa hela. Wakamuuliza sasa, haya hizo milioni 100 ziko wapi? Ziko pale. Wapi? Pale. Wapi? Si pale hapa nyumbani. Unaijua dunia ya leo, dada yako mzazi anazijua zilipo na hasemi. Watoto wanaishi mafukara kwa sababu gani? Mke wako ni abiria asiyoshuka njiani. Watu wote walioshikamana na maisha yako ni abiria wanateremka barabarani, lakini mke wako hashuki, ima umzike au yeye akuzike. Taishi na mtoto, baadaye atakwenda kujitegemea. Sehemu ya mwisho ya kufadhilisha watoto wako, watoto uwape nafasi ya kutosha. Kwa haraka mambo mawili, hata sikujua kwamba saa itanipiga chenga namna kama hivi. Katika malezi bora, cha mwanzo kabisa, mtoto anaanza kulelewa na umri miaka 0 mpaka miaka 4. Hii miaka 0 mpaka miaka 4, wataalamu wa malezi wanasema hichi ni kipindi cha utambulisho kwa mtoto. Sauti yoyote atakayoisikia, picha yoyote atakayokuja kuiona, ndo atakuja kuona baadaye. Kuna kitu ambacho kipo katika maindi ya kila binadamu, kumbukumbu.
Mara nyingine watu wengine wanawaingilia wake zao au wanaingiliana mbele ya watoto wenye umri chini ya miaka 0 mpaka miaka 4, wao wakitambua kwamba hao watoto hawajui chochote. Kwanza mtoto anapata athari mbaya, hawajui chochote. Nilikuwa na mke wangu, mtoto wetu si mdogo, unakuta kile kitoto kinatulia kinatizama. Ni kweli haelewi chochote, haimaanishi kwamba yule mtoto hakamati chochote. Kuna subconscious mind, kifaa kinaitwa subconscious mind katika akili ya mwanadamu. Kifaa hiki kikishika kitu hakitoki mpaka anakufa nacho. Kwa hiyo huyu mtoto pale ulikuwa unamtambulisha jambo pale, ndio unakuta baadaye mtoto anaweza akaona picha fulani, anavuta hisia ya zamani, anaona picha chafu kwenye television, asema hata babangu na mamangu walikuwa kama hivi. Kwa hiyo hichi kipindi ni kipindi muhimu sana kwa mtoto. Jambo la pili, unapomzaa mtoto kuna mambo mawili yazingatiwe. Kwanza, ukimzaa mtoto usiseme ni mali yako. Ukisema ni mali yako, kuna malezi mawili yatatokea. Ima unaweza ukamnyanyasa mtoto, ukapiga unavyotaka kwa sababu ni mali yako, sema Allah kajalia huyu mtoto kupitia mimi nizaliwe naye. Au unaweza ukamdekeza ukamharibia future ya baadaye na ukamfanya kitendo uchumi. Kuna watoto wawili wakikua baadaye katika jamii. Kuna mtoto anatamani akuwe aondoke hapo nyumbani kwa sababu unyanyasaji umezidi sana. Lakini pia kuna mtoto hata aolewe anapamisi nyumbani, hataki kuondoka namna alivyodekezwa. Nikipata dakika baada ya sala hapa naweza nikarudi. Tunahama kutoka miaka 0 mpaka miaka 4. Sasa miaka 4 mpaka miaka 13. Hii ndio miaka ya hatari kina baba wenzangu. Kipindi hichi tunapewa nyasi. Kipindi hichi si kipindi mtoto wako umwachie kila mmoja aishi naye amlee, kwa sababu binadamu yoyote miaka 4 mpaka miaka 13, maisha atakayopitisha hapa katikati ndio maisha atakayokuja kuishi baadaye akiwa mtu mzima, na hiyo ndio haki. Kuna baadhi ya watu wamesoma dini, lakini unakuta pamoja wamesoma dini wana vitendo viovu, wana roho mbaya, wanaonesha ukatili mpaka msikitini. Hamjawahi kuona nyie Mbagala, hamjawahi kusikia ustadhi wa madrasa mtoto sijui kachelewa, sijui kafanya nini, kamchinja Mbagala, kamchinja. You can imagine, ustadhi unamchinjaje mtoto? Nyie hamjui watoto wakiwa chini ya umri miaka 4 mpaka 13, kuna kitu wazungu wanakiita check in. Mzazi hicho lazima ujitahidi kwa mtoto, yaani wewe ndo mlezi. Wale waliokuwa mashuleni wanatekeleza wito, lakini mwalimu wa mwanzo wa mtoto ni baba na mama. Ndio maana Mtume asema manahala walidun an walidihi, mzazi hajampa mtoto wake zawadi nzuri, zawadi nono kama kumpa adabu njema. Hakusema mwalimu. Wewe mtoto wako umempa adabu gani? Sasa kipindi hichi mara nyingine watoto wanaumizwa, watoto wanasikitishwa, watoto wanahuzunishwa, alafu hawezi kujielezea. Mimi nilisafiri nikaenda Kenya. Nilipofika Kenya, kuna Radio Rahma pale nikapewa, nikatoa mawaidha tena, nikaambiwa tuelezee malezi. Nikaelezea athari za miaka 4 mpaka 13. Nikasema maisha mtu atakaopitishia hapa anakuja kuishi baadaye. Akaja baba mmoja hivi, mkaka mzuri, very handsome. Anambia yake, mimi nimekwenda umra na mke na watoto, hili ulolitaja baba limenikuta. Nikamwambia halieleze. Akaniambia ustadhi, mimi bwana nimeenda mpaka Maka, nimeenda mpaka Madina kumzuru Mtume Muhammad, naipenda dini yangu, nachukia maasi, lakini ustadhi, wallahi na vitendo vya kaumu Lutu vya kishoga shoga. Leo natubia, kesho nafanya tena, na nina mke yake, wanaume wenzangu wananitanguliza, inanikera. Nikamwambia sosi yake nini? Twende kidogo kidogo. Ambia nilivyokuwa na umri uloutaja. Kwa bahati mbaya, wakati nilikuwa nikienda darasani, mwalimu alikuwa akinifanyia vitendo hivi vya udhalilifu, akininajisi, kaniharibu, kaniharibu. Ndani ya umri ni umri wa hatari kweli. Wenyewe wanasema ukitaka kuharibu utu uzima wa mtu, chezea utoto wake. Watu wengi wamechezewa. Niliona picha, kuna dada mmoja Kazi hata na nyinyi nafikiri mshai kuziona. Wallahi dada yule, kuna kitoto sema nyumba isiwe na kamera, kaachiwa ni maid mfanya kazi au sigei, kaachiwa kidole kitoto kichanga na bosi wake, kaenda kazini. Yule mdada kile kitoto kakishika kakipiga chini kwenye sementi, naye akapanda kwenye sofa akaruka, anakirukia kile kitoto tumboni, alafu anakipigisha msamba mpaka kinatokwa na damu, yani kitoto kimelia mpaka kiwezi kulia. Alafu akakibana katikati ya miguu yake kitoto kama kile, akawa anakibamiza ukutani, alafu anakiuliza, mamako ataacha kunitukana? Watanipa mshahara wangu? Yani wewe ukitizama kwanza unalia. Sasa ukifikiria huyu ni mnyama kiasi gani, kila anayetizama sema, ah, nikimuona huyu dada wallahi naua, si mtu huyu. Ufikiri kwa nini kafikia hapo? Unakuta hata yeye pengine aliishi na shangazi, aliishi na mama wa kambo, akamfanyisha vitendo vya kikatili, athari imekuja baada ya miaka 13. Hichi kipindi sio mtoto wako unampampa mtu tu, unampampa mtu, hata baadhi ya boarding. Sisi tulikuwa walimu wa boarding. Baadhi ya boarding lazima utizame kweli anaenda kusoma dini, boarding ina sifa gani? Wakati hautoshi, toeni pamoja na mimi inshallah baada ya sala. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyi rahmati wa shafi'i ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum bil asli al-fariqi amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, wa ala zahid al-awwab an-natiq bis-sawab amir al-mu'minin sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab, wa ala jami' al-Qur'an amir al-mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, wa ala asadillahi ghalib imam al-mashariq wal magharib amir al-mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, wa ala waladaini sayyidayni Abi Muhammad al-Hasan wa Abi Abdullah al-Husayn, wa ala ummihima az-Zahra al-Batul, wa ala ammayhi al-mu'azzimayn 'inda Allah wan-nas المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياض والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.